Moja kwa moja ni kutoka katika lango kuu la kuingia hifadhi ya Ngorongoro, na hapa panaitwa Lodoare Gate. Ni bandika bandua, wageni ni wengi kweli kweli, na kama unavyoona tayari wengine wanaingia, wengine wanatoka. Pamoja nami nipo na moja ya waongoza watalii hapa ambaye yeye atatueleza ni kwa namna gani wanaichukulia hii hali. Kiongozi, habari yako bwana?
Nchi yetu ni nzuri sana na reputation ya nchi yetu ni kubwa sana hata katika nchi zingine. Kwa hiyo mgeni yote anapokuja Tanzania anakuwa ameshajifunza mambo mengi Tanzania.
Zikiwa zimebaki takriban siku 2 tu kuifikia Septemba 27 mwaka 2023, siku ambayo imetajwa kuwa siku adhimu na maalum kwa siku ya utalii duniani, ambapo kidunia itafanyika katika jiji la Riyadh nchini Saudi Arabia. Na hapa tunakutana na moja ya raia kutoka taifa la Saudi Arabia.
Saudi Arabia people, all you guys have to come to this wonderful city where we are now. It's such a beautiful wild greens, animals, views, weather, everything is so wonderful and people.
No, make it in your language. Make it in your language. Make it in your language.
إلى المملكة العربية السعودية نحييكم من قلب الأدغال في تنزانيا. كلكم لازم تيجوا تعيشوا أحلى تجربة في الأماكن الجميلة اللي احنا عايشين فيها هنا، الجو والغابة والدنيا الخضراء والأماكن الحلوة، كل أنواع الحيوانات الجميلة، أجواء رائعة، ناس طيبين وعندهم خدمة مو بس عالية، فوق العال.
Na je, eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamejipanga vipi kutanua mtandao wa utalii katika hifadhi ya Ngorongoro?
Sasa sisi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa mwaka huu, siku hii ya utalii duniani ambayo ni tarehe 27, tumepanga kufanya mambo makubwa sana. Moja ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wa utalii kufungua yale maeneo ambayo siku zote ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya utalii, lakini kwa sababu haijatangazwa, lakini vile vile kwa sababu miundombinu ilikuwa ni mibovu, sasa tuende kwa ajili ya kwenda kuifungua. Moja, tumepanga kuhakikisha kwamba tunaweza tukatangaza mlima Ololmalasin. Mpaka sasa ni mlima ambao ni mrefu na ni mlima wa tatu hapa Tanzania, na tunategemea siku ya tarehe 27 sisi pamoja na wadau wa utalii pamoja na hata nyie wenzetu wa wanahabari tutaungana pamoja tupande mlima huu, lakini lengo likiwa ni kutangaza mlima huu, lakini vile vile lengo likiwa ni kutangaza product za utalii zilizopo ndani ya hifadhi. Tunawakaribisha wadau wote, wahifadhi wote, wale wote wanaopenda uhifadhi wa mazingira, wanaopenda utalii kukaribia siku ya tarehe 27 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kupanda mlima Ololmalasin kwa lengo la kutangaza utalii wa mlima huu wa Ololmalasin, lakini vile vile kutangaza utalii wa mamlaka hifadhi ya eneo la Ngorongoro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.